Na already nishauza hiyo shamba, ni title.
Ni kuwa title deed na logbook tunaipata leo.
Watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi, namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Siku ingine jana mliona Mama Steve alipewa time kidogo, sababu alisema anataka mapower, anataka power. Akaambiwa well and good, kama unataka power unaweza toka uende. Na siku ya leo before mambo mingi ifanyike, kuna jamaa tulikuwa tumeongelea ako majuu, alikuwa ametuma brother yake aende akaone ile shamba ya Janet, na I think jana walipatana na Janet akanipigia simu akaniambia kuna mambo anataka tuongee, na tuko hapa. Janet, mambo vipi?
Yes. Poa.
Niambie, jana umenipigia simu ukaniambia unataka tupatane, kuna mambo yenye imefanyika. Na nikakwambia haina shida, na uka request pia daktari akuwe. Uzuri akakuwa ako within, so nikamwambia ndio maana tuko hapa, sababu alisema kesi yako lazima tuende nalo mpaka mwisho. So hebu niambie chenye kimefanya unipigie simu hizo masiku.
Okay, so niliongea na huyo kijana mwenye alikuwa anunue shamba na already nishauza hiyo shamba, ni title deed tu imebaki.
So pesa otas, pesa iko kwa account.
Money is not the problem.
Ah, unajua mimi ulinipigia. By the way guys, ilikuwa hivi, mimi nilienda nikawapatanisha. Unajua kuna biashara zingine siwezi ingilia, na jamaa alikuwa tayari ashaenda kuona shamba, na kuna kitu kingine hata hatujawaambia, pesa ya ng'ombe si ilitumwa?
Eh.
Yeah, so ng'ombe tayari zilikuwa zishauzwa na shamba ndio tulikuwa tunafuata process. Jamaa alienda siku yenye nilipost wakanitafuta, nikaorganisha na yao, wakaenda wakaiona, wakapatana na sub chief, na by the way anaitwa Mutua, sub chief wa hiyo area. Nitakutafuta sababu ulifanya kazi moja mzuri sana. Wakaenda wakapatana na Mutua, Mutua akaenda akawafanyia 1 2 3, wakaona shamba. Leo ndio walikuwa wanakuja, jana ndio walikuja wakalipa, na umesikia mwenyewe akisema walikuja wakamlipa pesa, na I think hiyo ndio ilikuwa good news zenye alikuwa anakuja kuniambia siku ya leo. Umesikia mwenyewe amesema. So umeuza shamba jana. Ehe, nimesikia ukiongelea story na title deed ama nini nyingine inahitajika kutoka hapo?
Ni title deed tu. Mama Steve anipatilishie title deed, mi nikuwe niko free sasa juu shamba nishauza. Walinunua vizuri by the way, I'm happy na thank you kwa kunitafutia msee mfiti juu hatukusumbuana na yeye by the way, hatukuzungushana na yeye. Yeah.
So mambo iko yelele. Nasikia shamba iliuzwa na 2 days, na hizo ndio siku zenye daktari alikuwa amepeana. Daktari mwenyewe ako hapa. Daktari, hebu tuambie ni yapi mazuri, sababu tayari msichana wako nasikia akisema shamba ashauza.
Ndio.
Tuambie ni yapi sasa, sababu title deed bado hatujaipata na wewe ndio ulikuwa unadili na hii kesi.
Sawa sawa. Ndio. Jambo la kwanza na la muhimu ni kushukuru Mungu kwa uwepo wake, kushukuru Mungu pia kwa kutufikisha siku ya leo, na zaidi ya yote kushukuru Mungu kwa ajili ya Janet. Mahala tumefika, shukrani kwa Mungu. Tulianzia mahali tulikuwa tunalia, sasa hivi naona tu ni kucheka na furaha mingi moyoni. Nashukuru Mungu sana kwa kusema na kushuhudia ya kwamba mwishowe uliweza kufanikiwa kuliuza lile shamba, na kama jinsi tulivyoongea na jinsi ulivyonielekeza ya kwamba hamkusumbuana, na hata umekiri hapa haukusumbuana na mimi mwenyewe nilikuwa nimekuangizia hiyo. Hiyo ni jambo ya kushukuru Mungu, ni kushukuru Mungu zaidi, na asanti kwa kuona ni vizuri pia ukuje kusema ya kwamba mwishowe ulisaidika. Hiyo ni jambo la muhimu ambapo wengi hawajui kusema ni shukrani, lakini nashukuru Mungu sababu umerudi na kusema ni shukrani. Pia nasikia ukiongelelea mambo na title deed. Ni kweli, na jambo kuu langu kuja hapa ni kwa ajili ya hiyo title deed, sababu lazima uipate, na kama nilikuangizia kutoka mwanzo hadi mwisho, lazima ufanye nini?
Lazima utaipata. Hivyo title deed na pia logbook utazipata siku ya leo, na nina hakika maisha yako hayatarudi jinsi yalivyokuwa mwanzo. Sasa hivi ni mwanzo na mambo mapya. Ndiyo, hivyo basi ni shukrani kwa Mungu haswa kwa mambo makuu ambayo ametutendea tangu wakati nilipopatana na mwanangu Janet hadi wa leo. Na pia nakushukuru kijana yangu kwa kumshika mkono na kwa kuwa na yeye katika pande zote. Mengi yalitokea, lakini hatukumbuki yaliyopita, tunasherekea tunayoyaona kwa sasa hivi. Hivyo basi nina shukrani mingi sana. Sijui kama kuna jambo lingine kijana tunaweza zungumzia kuhusu shamba, mambo na title deed ni hayo. Ni sawa sawa. Ndio.
Unajua Janet,
Yes.
I think ndio at least mwenye alinunua hiyo shamba asikuwe na ile doubt. Na kama either umesema alilipa pesa mzuri na hope kuna kuandikishana, mliandikishana, na sababu title deed iko, mi kitu yenye naweza request daktari ni aishughulikie, ndio at least hata mwenye alinunua hiyo shamba akuwe na ile uhuru ya kusema hii shamba ni yangu, sababu si unajua most of time hizi nini shamba unapata umeuzwa nini, imeenda hivi, imeenda hivi, na sababu ulikuwa umetuahidi na title deed iko, naweza kurequest either before tutoke hapa Janet akuwe ako na hiyo title, ndio either wapigie mwenye hiyo shamba, sababu I think ulikuwa umemwambia ataipata lini?
Ndio.
Leo.
Leo. So sababu alikuwa ameambiwa ataipata leo, nyeri ipate leo, ikuwa imebaki story na kutransfer ye mwenyewe aende. I think hiyo transfer inapaswa kufanyia ite Kitui na huko ndio at least, sababu kama ni wa huko inapaswa kuwa kama mlipatana jana na umemwambia leo, anapaswa kuwa ako huku Nairobi. So mi nitakurequest before tutoke hapa, make sure anapata title deed yake.
Ndio.
Pia mwenye alinunua shamba, huu best yangu mwenye ali reach out, akuwe na ile nimepata shamba. Na uzuri juzi na leo ndio imefanyika hiyo ni tayari shamba ishauzwa. So ya ng'ombe hatukuwa tumesema, ya ng'ombe pia alitumiwa do, pia alinifahamisha, but si mi nasemanga si kila time tunakuja ku announce kila kitu kwa mitandao, sababu hata mwenye alikuwa ananunua yeye alini request akaniambia mimi sitaki kuonekana kwa mitandao. Tukamwambia well and good, nyinyi mtaenda mfanye biashara, yeye hataki kujulikana, na nikamwambia nyinyi endeni mfanye biashara, after mmefanya biashara tutakuja tupatane na mrembo wetu hapa tuongee, kama ni title deed apewe title deed aende hand over kwa mwenye shamba. I think ni hiyo. So, I think kitu yenye unapaswa kushughulikia saa hii ni mambo na shamba. Na thank you kwa kucome through.
Ndio. Asante.
Tumepitia mengi kwa hii safari na haijakuwa rahisi kutoka huku kwenda na huko Kitui, Tukarudi tena Nairobi late, mambo mingi yenye ilihappen kwa barabara, tukakuja tukapatana na Mama Steve.
Sana. Kitui.
Mama Steve naye akakuwa na visirani visirani, but tayari tuko na ile kitu ya kusema shukran.
Asante.
Tayari tushapata at least kwanza tayari pesa iko kwa mfuko. Unajua pesa iko kwa mfuko ni tofauti na title deed, hiyo ni kwa 100% lazima tutapata.
Ndio.
Yeah.
Nitasema nini? Nitawashukuru sana kwanza kwa kuamini na kunishika mkono na kufuatilia ninayowaangiza tangu mwanzo hadi mahali tumefika. Sio kawaida, ingekuwa ni wengine wangesema ya kwamba nimechoka, wangesema ah, inachukua muda, lakini yani asanti kwa nyi wote kunishikilia mkono na kwenda hadi mahali tumefika. Ni shukrani sana, ni shukrani sana, na ninajua ya kwamba Mungu tuliyeanza naye ndiye tutaanza naye, na jinsi ulikubali haswa kutembea nami Janet na pia kijana yangu, nawaomba mnishike mkono hivyo hadi tamati, wakati tutaona Janet amepokea kila kitu chake, kila kitu kimerejeshwa na kikawa chake. Hapo ndio nitakuwa na shukrani na nitakuwa na sijui niseme nini, nitakuwa na furaha mingi Ambayo siwezi ielezea sababu tulikotoka ni mbali na tunakokwenda ni mbali. Ndio hivyo basi, mambo na title deed mtapata leo, hiyo nayo msiwe na shaka. Ni kweli tulipitia mengi, haswa wakati huu muda mchache tu tulipatana na Mama Steve. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini kwa Mungu hakuna jambo ngumu. Alitumia nguvu za nchi ambazo ni za kutoa kwa watu, ila sisi tulitumia uwezo kutoka kwa Mungu na mwishowe tukafanya nini? Tukaweza kushinda, sababu vita za Mungu ni yeye tu anayejua. Utakuja kwa njia mingi, lakini wakati tunaposimama kwa ukweli na tunapoita Mungu lazima na tujibu. Basi ninashukuru sana, pia nashukuru kwa kijana yetu director, namuona sasa hivi yu salama, na hayo yote nashukuru Mungu. Ndio.
Yeah, by the way, shukran. Na kuna watu wanaweza kuwa wanauliza director kwa sasa hii director ndiye ameshika kamera. Sasa hii ako vizuri, daktari alimkinga. Sasa hii jamaa anasema ako fiti, mambo iko yelele, ana wasiwasi. Sasa ako tayari kufanya kazi. So shukran, kuna watu wenye walikuwa wanauliza oh, maswali mingi, but all in all daktari alifanya kazi yake. Director sasa hii ako musuli, director ako musuli na kazi lazima tutachapa. Wenye walikuwa wanauliza oh, director oh, sasa hakuna kazi itakuwa inafanyika sijui Gideon nini. Sasa hii kila kitu iko under control. Director ndiye ako kamera tayari. Na I think kwa kufika place tumefika saa hii, mi nasema tu ni shukran.
Ndio.
Sina mengi ya hapo. Ni tulianza hii safari ya Janet kutoka ushago, bwanake akakuja, tayari tumepata kwanza. Mi kitu yenye naamini gari kwache, kwanza nikuulize swali, gari title deed umeambiwa utapata gari, utauza ama utakuwa unatembelea?
I think anything yenye inawahusu I will have to sell it. Kama ni gari labda ninunue yangu sasa mwenyewe, lakini sio hiyo yao yenye walikuwa wanatumia. Hata bado daktari tu akiikinga bado acha tu ni buy gari yenye mimi mwenyewe nataka, lakini ama ni invest kwa vitu zingine kwanza, naweza jenga vitu kama hizo, lakini kutumia vitu zao mi sitaki. Nitauza tu. And I'm like, aki nashukuru sana daktari.
Ndio.
It has not been easy. Mi nashukuru tu God juu ame come through for real. Kila kitu tu imeenda smoothly venye umekuwa ukiniambia nikifuata, naona tu mambo inaenda poa. Pia nashukuru Gidi juu kama sio kujuana na yeye aki singepata anything.
Ndio.
Hata nilikaa nikafikiria time yenye Steve alikuwa ananiambia nimsamee turudiane. Honestly I make sense juu kama singekutana na wao, unajua bado singefunguka akili.
Ukweli.
And then mali yangu ingekuwa imeenda hivyo yote, so I'm forever grateful.
Thank you, thank you, thank you.
So daktari, naweza kuuliza, ukiangalia hiyo gari anapaswa kuuza ama we ukiangalia anapaswa kuimaintain?
Shukrani kwa Mungu. Ndio. Haswa alichokisema, hata mimi mwenyewe ningemwambia ya kwamba aiuze na kwanza afocus na mambo yenye yanaweza msaidia kwa sasa hivi. Unajua ni yeye anayejua kulingana na mahali alipo. Ana mtoto ambaye Stella yu shuleni, ni mahali anajielewa. Kama ni utakuwa na uwezo wa kumaintain ile gari, sina shaka nalo, lakini kama pia ungependa kuiuza, tutaomba na Mungu bado atafungua njia za kuuza ile gari, sababu pia ile gari imezunguka, ni yenyewe ilikuwa inaenda huku kote, Ilikuwa inatembea huku kote.
Kitui.
Hivyo basi sina shaka yeye kusema ya kwamba anahitaji kuliuza, sina shaka na hilo. Tutaomba na Mungu atatusaidia, na najua uwepo wake utaonekana, na siku ya kununua gari yake itafika.
Amen.
Janet, Sahii daktari yako hapa tayari, kuna hiyo amount yenye utakuja kuniambia out of camera ni ngapi yenye ndio at least tu ile tujue yenyewe hii hapo ilikuwa sawa.
Yes.
Saa hii ni biashara unataka kufungua na kuna venye unaweza tamani daktari akusaidie.
Aniombe tu, nataka kufungua biashara.
Ndio.
Na pia nataka kujenga, like upate nimetoka, nilikuwa nimechapa, unajua nyinyi ndo mmenisafisha, acha tu niseme hivyo cause sikuwa na anything. So nataka kufungua biashara na pia naweza jenga nitoke kwa hiyo maisha yenye tu nilikuwa naishi ya shida, at least upate na kama silipi rent na nikuwe niko na biashara yangu na nipeleke Stella at least shule yenye naona inakaa vizuri na yeye. Yeah.
Na Mungu akajibu maombi yako na akayatimize maombi yako.
Amen.
Sina shaka na hilo, yote yatatimia. Na wakati utakuwa unaanza hapa, huo wakati unaweza sema hutaki mambo na kamera, ama utakuwa, nina hakika nitakuwa pale na nitakusaidia na yote yatawa sawa. Hivyo usiwe na shaka na hilo. Na kama ninavyokuangazia kuhusu hii title deed, hakika ni kuwa mamake Steven namuona, sababu nimeitisha hii title deed kutoka wakati uliniambia tupatane, niliitisha hiyo title deed, na kokote alikokuwa ilipaswa ilete, ama kwa njia zote ilikuwa anapaswa ilete, na kweli hakika kulingana na jinsi ninavyozungumziwa yu karibu, ila kuna jambo moja nataka uelewe. Hiyo title deed wakati atafika hapa huyu mtu sababu wakati tulimpa ile ruhusa ya kwenda alikoenda, kuna mambo kadhaa alienda akafanya, ndiposa bado atilie kile kiini cha ili shamba ni lake, ile logbook ni yake. Hivyo basi bado ule ujasiri alikuwa nao, ila mwenyewe hata mahali hako ambapo naona ako karibu ajielewi. Ajielewi. Sababu ni gani? Mambo aliangizwa pale hakuyatimiza. Wanielewa? Hivyo hakika ni kuwa title deed na logbook tunaipata leo na tunaipata sasa hivi sababu mama.